Bwana, kupitia special announcement ambayo amefanya Alikiba hapo jana, King Kiba mwenyewe ametupa exclusive ama ametupa za ndani kabisa kwamba kutokea Kenya basi atakuja na kolabo kutoka kwa msanii huyu ambaye amemtaja hapa. Je, msanii huyu ni yupi? Tafadhali kwanza kabla ya kuanza nikusihi tuwepo nami mpaka mwisho wa video hii kwa sababu nina mengi sana kwa kujuza kuhusiana na tour mpya ya Alikiba ambayo anaenda kuifanya huko Kenya. Lakini pia nikusihi tu wewe ambaye haujasubscribe bado, tafadhali gusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, na kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, lakini pia usahau kulike video hii pale ambapo unaendelea kutizama ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea ndani ya Bongo ama Kenya, Uganda na kuhusiana na entertainment ama muziki na burudani kutokea kote barani Afrika na duniani kote. Bwana, leo katika moja ya vitu ambavyo Alikiba amevitaja katika ile tour yake ambayo anakwenda kuifanya Kenya, katika moja ya swali ambalo aliulizwa na mwandishi wa habari kutokea huko Kenya, Alikiba bwana ameweka wazi juu ya swala zima la collab ambayo anakwenda kuifanya. Na moja ya maswali ambayo alikuwa ameulizwa Alikiba baada ya kuwa ametangaza ile show, kama unavyojua kulikuwa kuna waandishi wa habari takriban kama 30 nao kwamba walikuwa Kenya wanaifuatilia taarifa hii live kabisa, na walipata nafasi ya kuuliza maswali kuhusiana na swala zima la Alikiba kuitangaza tour yake ama kuianza tour yake hiyo nchini Kenya, ambapo maswali kadhaa ambayo aliulizwa Alikiba, mojawapo aliulizwa kuhusiana na swala zima la je, hivi karibuni wategemee kolabo yoyote kutokea kwa Alikiba na msanii yoyote wa Kenya. So Alikiba akacheka na kusema kwamba okay, nimeshafanya nyimbo kibao sana na wasanii wa Kenya. Amekwisha fanya na Sauti Sol mwanzoni kabisa, lakini pia amefanya na msanii mwingine ambaye anaitwa Otile Brown, amefanya na Khaligraph Jones, au sio? Amefanya na wasanii wengi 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 sana. Nyashinski pia alimtaja. Hao ni mmoja ya wasanii ambao amefanya nao Alikiba collab, ameshafanya nao kazi na wengi wao tumewapata katika ile Only One King 2 ambayo Only One King album ambayo Alikiba ameiachia miaka takriban kama miwili hivi iliyopita, ambapo Alikiba bwana alipoulizwa kuhusiana na swala zima la kufanya huenda labda tutegemea collab yoyote na msanii mwingine wa Kenya, Alikiba aliweka wazi na kusema kwamba ndio atafanya na msanii yoyote ambaye anafanya vizuri, basi yeye yuko tayari kufanya naye kazi kwa wakati huo, lakini in the meantime, muda huu tusubiri kwamba huenda kuna kolabo yoyote inaweza ikatokea, na inavyoonekana hii kolabo tayari imeshafanyika. Na ameweka wazi Alikiba kuwa ni mmoja ya wasanii ambao msanii ambaye amefanya naye kolabo hiyo ambayo tutegemee kutoka hivi karibuni ni kolabo yake na msanii kutokea kundi la Sauti Sol. So hapa tutegemee kolabo ya Alikiba kutoka kwa msanii mmojawapo wa Sauti Sol. Na kama unavyojua Sauti Sol bwana, sasa hivi huenda baada ya kumaliza tour yao hii ambayo wanaifanya huko States, wamesema watakwenda kuachana. So Alikiba ni mmoja wa watu ambao waliumia kwa sababu yeye alijitaja hii kama kupitia Twitter yake kama hii ndio favorite band yake. So Alikiba bwana ameona asiondoke hivi hivi kabla bendi haijaisha, basi inabidi apige kwanza kolabo moja na wasanii hao, na amesema kwamba msanii mmoja wapo kutoka Sauti Sol. So hii inamaanisha kwamba sio wale wote wanne, kwa sababu kama tunavyojua Sauti Sol inatengenezwa na wasanii wanne ambaye ni kuna guitarist ambaye ni anaitwa Fancy Fingers, na kuna lead singer ambaye mara nyingi anakuwa kama lead singer ambaye ni Bien Soul, lakini pia kuna Chimano, alkadhalika pia kuna Zavara. So watu wengi sana wamekuwa wakidondoka kwenye comment ya post hii na kusema kwamba huenda labda collab hiyo ikawa ni Alikiba pamoja na Bien. So tutegemee lolote linaweza kutokea katika hivi karibuni kabla Alikiba ameanza tu ama kabla hajaanza ama baada ya yeye kuanza tour. Je, ni kipi ambacho kitaendelea kutokea katika tour hizi? Tafadhali endelea kubaki na mimi hapa hapa East African Buzz kwa kusubscribe, kwa sababu mimi niko hapa kuhakikisha kwamba nakuletea updates zote kuhusiana na swala zima la tour ya Alikiba kwa nchini Kenya. Cha kufanya wewe subscribe na utulie hapo ili endelee kuenjoy. Karibu sana.